Na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imesema wakati Tanzania ikijielekeza kwenye uchumi wa viwanda, vijana wakitumiwa vizuri wana uwezo wa kuipeleka nchi kwenye awamu ya ulimwengu wa viwanda, tofauti na mtazamo uliopo wa kukuza viwanda vinavyoshughulika na uzalishaji wa bidhaa na mazao na mifugo.
Haya yamezungumzwa na mkurugenzi mkuu COSTECH Dr. Hassan Mshinda alipokuwa akizungumzia wiki ya ubunifu. Amesema COSTECH inazalisha vijana wengi wenye ubunifu kupitia TEHAMA, hivyo wana uwezo wa kuchangia katika uchumi wa viwanda kwa kutumia teknolojia mpya, akitolea mfano utengenezaji wa ndege zisizokuwa na rubani kuanzia hatua ya kwanza mpaka kukamilika kwake.
Tunazungumzia kuhusu kutengeneza vitu kwa kutumia dijitali, kutumia TEHAMA ambavyo unaweza ukazalisha vitu, yani ni kutengeneza computer program ambayo inaweza ikazalisha kwa mfano viungo bandia. Kwa hivyo tunapozungumza viwanda ambavyo baadhi ya miradi inayozungumzia ni viwanda vipya kabisa ambavyo bado havijaanza. Kwa hivyo tunaanza huu mpango unaanza kupanda mbegu ya viwanda ambavyo vitakuja kuwa ni vikubwa baada ya muda sio mrefu.
Wakizungumzia wiki ya ubunifu itakayofanyika kuanzia Mei 15 hadi 20 mwaka huu jijini Dar es Salaam, wadau wa maendeleo wamesema katika wiki ya ubunifu washiriki watapata fursa ya kubadilishana uzoefu na wabunifu kutoka maeneo mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, maji na usafi wa mazingira kwa kutumia changamoto zinazoikabili sekta hizo na kuzitafutia ufumbuzi.
And I think in Tanzania, the people who are going to really understand the solutions are the Tanzanians. And more than that, the women. Many of the women in Tanzania have very specific challenges, and they need to be part of the solution. So one of the really exciting things for me for this week is the way that we've been specifically looking at how to bring in women into innovation.
I would like to note that this is not the first Innovation Week. This is something that's grown organically. So we say that HDIF or HDIF, we facilitate the event. We don't host the event. So there are a few things that happen during the week that are our activities, but the rest, we've kind of set some broad parameters and people submit ideas around general themes of innovation and technology in Tanzania, and they come up with the concepts that they think people need to hear about that will inspire them. And all we say is we will help promote your event during the week.
Na wiki hii ya ubunifu sisi kama Project Inspire tunashiriki na chini ya HDIF kwa sababu tumeandaa workshop ambazo zitawakusanya wale vijana ambao wamekuwa ni wabunifu na wamekuwa na innovations mbalimbali na kukaa nao kuwajenga sasa zaidi tu ya kufikiria kugundua vitu ni nini wafanye baada ya hapo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.